Action.
Gold.
Yo, hivi kuna mtu mpaka saa hii anapenda movie na haifahamu Game of Thrones? Sasa kwa habari inayo trend kuanzia Jumapili hii ya tarehe 21 mwaka huu 2022 bana, ni series mpya kutoka ubavuni wa hii series ambayo iliisha vibaya sana msimu wa 8 pale. Sasa tunaona series mpya imetoka, House of the Dragon. Si mnamkumbuka Daenerys Targaryen?
Where is duty? Where is sacrifice?
Yes, basi kwenye hii series wataonekana watu wa ukoo wake tu pamoja na madragon yao yale. Na story ya hii movie itahusu visa vya madaraka, vita ambavyo vitahusisha ndugu tu, yani wenyewe kwa wenyewe. Na msimu huu wa kwanza bana utakuwa na episodi 10 tu. Sasa unaambiwa ilipotoka tu ili crash pale HBO kwa kufikisha views milioni 10, imagine. Na sidhani kama kuna movie ambayo ilishaweka hii rekodi, noma sana. Na story nyingine ni kwamba baada ya movie ya Avatar ile ya 2009 bana, Avatar 2 hivi tunavyoongea ipo njiani na inatarajiwa kutoka Disemba mwezi huu 2022. Issue ni kwamba Avatar 2 haitakuwa ya mwisho, bali kutakuwa na nyingine tatu zikamilike ziwe tano. Na kama utakumbuka vizuri, muongozaji wa lile tambala la 2009 bana ni James Cameron mwenyewe ambaye ndo mbunifu wa haya matambala. Ila sasa hivi bana inaonekana kwamba kuna uwezekano mkubwa wa yeye asije kuongoza hizi mbili, yani za mwisho hizi, kutokana na yeye kusema kwamba atafanya mambo mengine na kumwachia mtu anayemwamini. Obviously itakaa poa sana. Tukiachana na hayo, kama unakumbuka vizuri series ya Stranger Things, msimu wa 4 zile pati mbili za mwisho bana zilivunja rekodi kwa kutazama baada ya kusubiriwa kwa muda mrefu sana. Sasa good news ni kwamba msimu wa 5 unatarajiwa kushutiwa ifikapo mwezi wa 8 pale 2024. So unaweza ukasubiri afu tukaona vile mambo inakuwa. Na kama ulikuwa hujui, tarehe 1 mwezi huu ndo msimu wa 4 umeisha rasmi. Obvious kama tunavyojua bana, kitu ambacho kimesababisha sio kingine ni COVID-19, lakini tunaona msimu huu wa 5 wanataka uwe bora zaidi na ndio maana wamejipa muda. Kingine ni kuwa wale Madafa Brothers ambao ndo waanzilishi na wabunifu wa hii series wamesema kuwa Willy ataanzia msimu ujao na ataplay part kubwa sana kwenye msimu wa 5 na wa mwisho. Nyingine hii hapa, The Bad Batch.
Our squad's nothing but trouble.
Series kutoka ulimwengu wa Star Wars, bonge moja la animation ambao lilianzia 2019, na ripoti nilionayo bana ni kwamba msimu wa pili hautotoka kama ulivyotarajiwa. Kama utakumbuka vizuri, msimu wa kwanza ulianza mwaka jana 2021 pale, na msimu wa pili bana ulitakiwa udondoke mwezi Septemba tarehe 28 2022. Hii series bana imebeba balaa lililoanzia kule galaxy ya Star Wars ndani ya Clone War, huku squad maalum ikionekana kutafuta namna ya kuondoa vita hii pana sana. Episode ya kwanza ilidondoka Mei 4, 2021 na ilitumia sauti za watu kama Dee Bradley Baker, pia Michelle Ang, na ulikuwa na episode 16. Lakini bado unaambiwa wakazi wa Angelino Heights wanapanga kuandamana. Obviously utataka kujua kwa nini hawa wakazi waandamane. Na issue kubwa hapo ni kwamba wanapinga uchukuaji wa video ya Fast X utakaofanyika katika kitongoji chao. Obviously unajua watu wakiwa location, mambo ya movie tena, kunakuwa na magari, mamilio ya risasi, purukushani za hapa na pale. Sasa wakazi wa pale wanaona mbona sisi tunaonewa bana, hatulali, makelele na nini, so wamepanga kuandamana kwa ajili ya kuzuia uchukuaji wa video hiyo ya Fast X. Kama tunavyojua movie ya Fast X bana ni tambala la 10 kutoka ulimwengu wa movie za Fast and Furious, na ili tambala bana litakuwa tofauti kabisa na yale yaliyopita kutokana na story yake ilivyoandikwa, na litaongozwa na mtaalamu Justin Lin, na kutakuwa na uwezekano mkubwa likatoka tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2023. Obviously litakuwa poa sana kwa sababu tunaona Justin Lin bana ameshaongoza movie 5 zilizopita kwenye Fast and Furious. Hapo utaona kuna ile ya mwaka 2006, 2009, 2011, 2013 na 2021. Imagine hapo. So kama wewe ni mpenzi wa movie bana, sidhani kama utakuwa haupo tayari kwa ajili ya hili tambala. Yo, mimi nimemaliza bana, tucheki tu next time nitakuwa na nini cha kufanya. Wewe ni kukaa tu karibu na hii page, pia kwenye page yangu ya Instagram pale ni Winnie_Mmary. Unaachaje kuweka maneno?
Action.